Okay. Eti baby nikamate, ukitaka nikumbate, kama vipi nipe
Wewe. Asante.
It's good bombs.
mate, kitandani nikulaze. Hey, leo naona umedamshi. Hey, pigo so za kiwake.
Damshi.
Ah.
Yo, K Sali vipi?
Eh, bwana fresh brother.
Uko fresh eh?
Niko poa kama unavyoniona.
Wewe ukisikiaga show au vile unaandaga show, ni nini ambacho waga unafikiria yani kwa haraka haraka kwamba yo niandae show hiki na hiki nikifanye kwenye show yangu?
Cha kwanza wanafikiria kwanza naenda ni sehemu gani, sehemu nayoenda ni ipi, alafu pia wanahitaji nini, kwa sababu kuna sehemu nyingine ukienda wanahitaji madensi uwe nao, si ndio?
Ah. Eh.
Kwa ajili ya kusupport. Sehemu nyingine wanahitaji uwe na kangamoko kwa ajili ya kusupport. Sehemu nyingine wanakuhitaji K Sali kama K Sali. So huwa naangalia ni sehemu gani nayoenda, ni kitu gani wanakihitaji, ndio ninachoenda nacho kwao.
Okay.
Ndio.
Kuna siku ushaenda mpaka ukaona da leo nimeboa, yani leo nimezingua.
Ndio, kuna sehemu nishaenda nikaona nimeboa.
Ilikuwaje? Tusimulie kidogo, ilikuwaje hata kidogo tu.
Nilipofika pale kwanza nilipofika tu watu walijaa sana, sawa?
Eh.
Wakajua kwamba kumbe washaangalia clip zangu za YouTube ambazo nimefanya show sehemu nyingine, wakajua ndivyo nitakavyoenda huko. Walivyoona tu nimepanda stejini peke yangu, sema mbona sio kama kule. Wanaanza kutaja hadi sehemu iliyokuwa. Mbona hujafanya kama ulivyofanya kule, ulikuwaga hivi na hivi.
Oh.
Kwa hiyo ilininyong'onyeza Afrika, ikaonekana kama nikaona kama sijafanya show nzuri, japo walielewa wakaenjoy, lakini mimi yale maneno nilikuwa nayasikia, unajua una perform ile, unajua mimi ninapokuwa na perform, sio
Mm.
Mm.
kwamba na perform siwasikilizi watu wanachokiongea mashabiki, nasikiliza yani.
Yeah.
Nakubali.
Mbona kama hajaja na wale sijui mara nini, yani hajaja na dance. Yes, unajua mimi nina timu.
Wale madensa wako utawalani pale au wako unawachukua?
Wako utawala, kabla wale watawala chama kubwa.
Sababu amesema hapa.
Eta hapa amesema
Ana wangapi? Wakike wangapi?
Wapo.
mimi nakwambia, yani ana uhakika, unajua zile.
Umesema wangapi? Wa kike?
Wa kike wanne, wa kiume watatu.
Kwa hiyo tuna 7 hapo. Kesho tutaona. Tutajaribu kuangalia kweli ambaye amesema yapo ama hayapo. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia, lakini
Utawalani, ngoja ngoja, relax. Utawalani kuna yani kuna ni lebo au ni nini? Unajua mimi ndo kwanza nasikia utawalani, utawalani. Ni nini? Yani ni au ni chama yani vipi?
Yaani
Hebu elezea. Au ni record label?
ukizungumzia kusini sawa, na kuzungumzia Mtawala.
Eh.
Mtawala ni naweza kusema kwamba ni lebo ambayo ipo, si ndio?
Eh.
Lakini ni lebo ambayo bado haina wasanii. Lakini yupo K Sali. Yaani unasema kwamba kwa wasanii kama watatu hivi, si ndio?
Haina wasanii, ina wasanii kama watatu. Wewe unazingatia kidanganya.
tatu kama kama tuendelee.
Eh. Haina wasanii lakini ina wasanii watatu.
Is crazy brother, how?
Kama hiyo. Twende sawa, twende.
Eh?
Is crazy how?
Ah, crazy. Ah, oh, sawa.
Tunaendelea so.
Nakubali.
Okay, sasa.
Tuendelee.
Ina wasanii lakini kama haina.
Basi.
Kama
Kwa hiyo niseme kwamba ninapozungumzia kwamba Mtawala, si ndio?
Eh.
yeah.
Sisi tukiamua kufanya jambo yani tunatawala kweli yani.
Ah, okay.
Yaani mji lazima usimame, usikize kwanza watawala wanasemaje.
Kwa hiyo nyinyi kesho tunasimamisha mji kwa sababu watawala wameingia mjini.
Mji unasimama kwanza, yani kesho mji inabidi usimame, mji wa Njombe mjini, si ndio? Inabidi usimame usikilize kwanza kutoka utawalani wananena nini, wanaongea nini, YouTube
Yeah.
Nakubali mwanangu.
kinaenda nini, sio redioni wana play nini, umeelewa?
Yeah.
Kutoka utawalani.
Ah.
Hapo unaweza kusema kwamba kesho na mimi nazindua EP, huwezi kujua ni wasanii wangapi kutoka utawala, kutoka Mtawala Entertainment wataachia ngoma kali, afu tunaendelea kubang.
Ah. Ikawa no.
Yo, Crazy Furahi Day washikaji zangu au vipi? Mwisho ni 6 kamili za usiku.
Yeah.
Kama ndio kwanza sikiliza 89.1, hatunaga jambo dogo au vipi? Kesho nao ni siku ambayo tarehe 24 mshikaji wetu K Sali ana jambo lake pale Milimani Hotel.
Yeah.
Na naambiwa kawaida ni shilingi 10,000, unakunywa unakula. Sawa washikaji zangu eh?
Yeah, true.
Ndio maana yake.
So hii sio show, ni sherehe.
Sherehe kubwa.
Tunakula na kunywa.
Yeah.
Alafu pia tuko na wasanii kibao ambao watapanda kwenye ile stage ya Mtawala pale Milimani Hotel. Au vipi eh?
Yeah.
Ni uzinduzi wa EP yenye ngoma 4. Ngoma moja tumeshaisikiliza. Mimi nimeona ni ngoma kali. Kama kweli ngoma zote nne zitakuwa hivyo basi ni jambo zuri. Kijana anakuja mjini tena.
Yeah.
Tuone jambo lake linakuwaje kwa siku ya kesho, lakini mimi nafikiri anaga jambo dogo kama ambavyo tuko sisi. Sawa eh?
Yeah, true.
Si hatunaga iko hivyo.
Jambo dogo, jambo kubwa. Sasa kitu ambacho nimefurahi sana mchana wakati namsikiza, aliniambia vitu vingi sana na tamani sana kuvijua, lakini pia
Yeah. Aliposema kwenye kadi kutakuwa na kipande cha kuku kama robo. Au
alafu sasa ile ngoma lake ile ambayo ameletea na 20% nimeenjoy sana. Sasa nikabadilika sana, ndio yuko K Sali ambaye yuko radani, nikamwambia yeah man, hichi ndio kitu kizuri.
umeenjoy nini yani?
Sasa hichi washikaji zangu tunakichukua tunakipeleka sehemu fulani ilitoka kwa Mama Dizi. Pale kwa Mama Dizi tunajua jinsi gani ambavyo tunaishi sisi malasta ambao hatuna rasta.
Sijakuelewa, atanisaidia nani? Nani Gito? Gito uko ready?
Yeah man.
Twende.
Si unajua?
Yeah.
Mimi namsikiaga tu, ngoja niende kwa mjomba na nini. Hapa town na kina anko wangapi?
Kama kibao. Yaani kina mtega wote wajomba zangu.
Yeah, man. Nimependa unyamwezi wako ambapo umekuja kama mnyamwezi fulani hivi aladana huko mbali, lakini
Si unajua tena malastamani unaona?
we lasta.
Yeah.
Yes gang pap, unyamwezi ni mwingi, umetisha.
Yeah man, rasta.
Ishi na Mansi pale kati.
Haila. Yeah.
Mansi ulikuwa unataka kuzungumza jambo.
Na umenitinga.
Jambo lake nimeona kama jambo lako umelisubiria kwenye kitu fulani hivi kizuri.
Hilo jambo lenyewe linasemaje yani?
Mansi, nikwambie kitu kimoja.
Oh yeah.
Mansi lazima una tabia nyingi. Unajua tabia nyingi ukiwa unaishi nazo unakuwa mnyamwezi. Sasa ukiwa mnyamwezi Rastafari.
Alex vipi kwanza? Ngoja niachane kwanza na chawa.
Fresh bro.
No man, so chawa mnyamwezi.
Sawa. Niambie.
Fresh bro.
Uko poa?
Kama kawaida mzee.
Game unasemaje?
Game kama unavyoona nasongesha hivi.
Ugumu upo au
Ugumu sio sana kidogo hivi.
kawaida?
Simple.
Tuko fresh.
Kama kawaida mzee.
Kuna mtu unamlaumu hapa ndani kweli? Hata mmoja unaweza kumpa lawama kidogo akusogeze.
Siwezi kulaumu mtu ila kuna watu hapo.
Wa kuwalaumu.
Mbona jicho chako umeliangalia mimi mwanangu.
Siwezi kulaumu hapo watu wa kulaumu.
Mbona kama hebu nilaumu, hebu nilaumu. Nipe lawama zangu.
Upigi ngoma zangu mshikaji, afu anaomba afu upigi.
Nani huyo?
Kwenye kipindi gani hicho ambacho sipigi ngoma?
Nani?
Mnyamwezi hapa.
Kipindi gani ambacho
Mzee wa Ladana.
Chawa na feli chawa. Wewe upigi ngoma za mwamba?
Basha na kipindi kwani?
Unajua?
Namzingua mwanangu, namzingua.
Nikajua.
Kaomba radhi.
Na kaniomba. Unajua nini? Mimi nilichokipenda Mnyamwezi, funguka kitu ambacho nacho moyoni. Unajua K Sali mchana akafunguka kitu fulani ambacho moyoni mwake kinamtesa sana na kinamuumiza, ndio maana nikasema baadaye nitaishi naye. Sasa na wewe unaweza kufunguka hapo ukasema mwanangu, mimi kwa sababu sisogei kwa sababu zangu, kwa sababu nyewe washikaji mnanikaziaga hapa kama Bashi Mnyama wanaomba ngoma wewe uchezi Bashi. Kwa nini Bashi?
Ngoma gani yani?
Yaani afunguke. Mansi bwana, unakaa bwana ukiingia kwenye kipindi chako bwana, ngoma zangu kabisa hazilii bwana. Na ma DJ mbona ngoma zangu hazilii? Kuna DJ ala process pale, umeona?
Mimi nitaanza kuuliza ngoma ukitaka ili umesajiliwa?
Wapi?
Basata.
Usajili upo?
Sasa usajili tunakimbizana huko kwenye usajili. Unajua vitu vingine vinakuja taratibu taratibu ndugu yangu, usiogope.
Yaani mimi niseme kitu kimoja bro.
Oh yeah.
Mimi siwezi kumlaumu mtu kwanza, size game linapanda, unaona?
Yeah.
Kusonga yani. Siwezi kumlaumu mtu. Nishalaumu sana huko nyuma way back, nimeshalaumu sana, lakini saizi mambo yanaenda sawa. Naona kabisa unyama anatulia.
Niambie.
Saizi napewa ya time kama hivi, unaona? Nazidi kwenda. Ngoma tunaona zina bless huko watu mpaka huko, yani kwenye blog nini zipo sana zinaenda, unaona?
Sawa.
Gang,
Nakubali.
Ya, unyama, yani ni unyama kinoma.
Unyamwezi, Triple V. Triple
Huo unyama wenyewe unasemaje hadi kwanza?
Kama ninavyosema hivi yani.
Sasa umesikia Mansi kitu kimoja amesema ni unyama. Sasa mnanihitaji chawa. Unaona nini?
Tuambie mwanangu.
Yaani ni crazy.
Kwa kesho nakuaje yule aliyotoa shilingi 10,000 akiingia pale ndani, acha tu na kusikiza hizo ngoma zako tatu, nini kitaendelea?
Kwanza kabisa kwanza ata enjoy. Aamini kwamba ata enjoy kwa sababu tukiachana na burudani kutoka kwa K Sali, si ndio? Atapata burudani kutoka kwa wasanii wengi sana kutoka nyanda za juu kusini.
Yeah.
Umeelewa?
Hiyo ndio point ya msingi.
Kitu kizuri.
Point ya msingi. Alafu pia asihofu kuhusu kula wala kunywa. Umeelewa?
Kula na kunywa.
Asihofu kuhusu hilo.
Mr. Blue ana gomba lake lile. Pombe na muziki. Kwa hiyo kesho inawezekana ikawa hivyo. Si ndio hivyo?
Chawa mbona unaeleweka? Yaani
VIP shilingi 15,000 unakaa na waheshimiwa wabunge, madiwani.
mbona mpunga mrefu kinoma? Kule wanakaa watu gani?
Kwenye 15,000 kuna meza fulani ambazo zinakaa na waheshimiwa fulani. Sijui kama mfano madiwani, wabunge,
Gito Bwax mwenye mheshimiwa.
Bashi Mnyama.
yuko pale nani katibu mwenezi wa CCM mkoa yuko pale anakaa kwenye viti fulani, unajua tena.
Oh yeah, sawa sawa.
Watu wengi sana ndugu yangu, umeweza kuwakusanya kwa muda gani?
Yeah.
Maana nisikia tu mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi. Vitu kama hivyo umewezaje ndugu yangu? Wana wengi umewataja hapo hapo wenye vyuo vikubwa mjini.
Ukishasema neno mtawala limemaliza kila kitu.
Kwa eneo tu linazunguka na roll mtaani.
Ukishasema neno tu mtawala basi limemaliza kila kitu. Ndio maana
Ndugu yangu.
Anyway.
unakuta hapa tu nimeweza kumtawala Mr. Cleo yuko hapa, nimemtawala Mahela,
Sniga.
Yeah.
Niga, wote wote.
Wewe kumtawala utata.
Anyway, speaking about kesho, unajua kuna watu wengine
Amna natania wala utani.
Mimi nitawaliwe. Alikuwa anataka ongea kitu kizuri sana bwana.
So yes, tukibaki hapo
Yeah.
Bwana Gito,
kuna wanangu kama mimi, kesho tunatoka job saa 6 usiku. Hiyo misosi nyama nini?
Tutaikuta kweli?
Saa 6 uje kwenye show.
Ndio nataka niulize, nitakuwa nimechelewa?
Yani show, yani
Hujachelewa, isipokuwa tu
Kadi si anayo. Ila saa 6
Ninayo.
kadi kama unayo ukifika pale cha
mwanangu.
Kuna kundi kubwa la wanangu ambao tunatoka kazini saa 6.
msingi
Yaani achana mimi Bwax.
yeah.
Kwani wewe ni mlinzi eh?
saa 6 usiku.
Achana mimi Bwax, kuna wana wengine kibao tu huko. Unaelewa?
Watoka jobu usiku.
Mwingine atatoka saa 3 saa ngapi apite home apige perfume nini nini makeup.
Saa 6. Aje.
Saa 6
Saa 6 imefika.
Kwa sababu vibe pale zinaenda hadi asubuhi.
anakuwa ndio nauliza pale tutakuwa tumechelewa.
Tukio kubwa sana unajua kesho.
Yaani bwana nikakosa misosi lakini nikute pale EP bado haijazinduliwa.
Yeah.
Unanielewa? Ndio nauliza nitakuwa nimechelewa?
Ningekupa ratiba ungeelewa, lakini hatuwezi tukaweka
Basi tupatie ratiba.
Jibu ni moja tu, nitakuwa nimechelewa.
ratiba yote, lakini tuseme tu kwamba vibe la kesho litakuwa ni vibe kubwa, na ndio maana ule uzinduzi una wabunge cha kwanza, si ndio? Una madiwani, pia una mkuu wa kituo yuko pale, pia una maaskari wako pale, si ndio?
Yeah. Yeah. Mabalozi hujawalika.
Ulinzi wa kutosha.
Kwa hiyo ulinzi ni wa kutosha, ndio maana tuna kibali cha ile shughuli ya kesho. Ina maana tunaweza kwenda mpaka mida fulani, kwa sababu hakuna fujo yote inaweza kutokea, labda ugomvi wote wala nini, kutoka kuna amani imetulia, kwa sababu askari wako wa kutosha pale, wabunge wapo, madiwani wapo, yani
Yeah.
Mimi nipo kwa msiofu.
serikali nzima nzima iko pale.
Ila mabalozi mwasao wa nyumba kumi inabidi wawepo.
Wako pale, wako kutoka Radana, wameshanipa kadi.
Wana jambo lao pia, wana jambo lao. Kwa sababu mabalozi bwana wanatufanya sisi tu enjoy hata mtaani huko bwana. Haina tiketi yake.
Kuna mtu anauliza hapa, ulikuwa kimya sana na anafurahi umerudi kwenye game, na yeye anafikiria hii ngoma ambayo inalia saa hii labda ni track mpya.
Ndio. Hapana.
Tomasa.
Track
Maana anasema hiyo track ni kali sana na nini. Ulitoa mwaka gani? Vizuri.
Yeah.
Asante K Sali, kitambo sana mzee.
kesho aje.
Umekaa vizuri na ngoma kali, ndio umerudi kiukweli kwenye game au kutuonjesha burudani by FC Kide. Haina noma kutoka hapo mzee wangu. Jamaa ndo karudi kwenye game na kesho anazindua EP yake inaitwa Usikate Tamaa. Au vipi eh?
Yeah man.
Yes.
Asema oya tuko wote mida hii mpaka tamati. Anaitwa Mumasi kutoka pale Kidegembye. Bwana mzuri kutoka hapo asema nisiwe mwongo wala mchoyo wa sifa, ilo goma la K Sali ni kali, yani lina vibe fulani hivi watu wakiwa, anasema watu wakiwa kwenye kupali.
Hiyo ndio Tomasa.
Anaitwa Sonia da Queen wa Kibe. Mbona hawa naona ni watoto wa kike tu hawa.
Yeah.
Sijapata za mwamba mmoja eh?
Unajua show hii hapa inasikilizwa sana na Wanyamwezi wengi sana. Yaani ukiangalia Wanyamwezi ambao wanasikiliza show right now vitaa tofauti tofauti. Yaani shout nyingi. Ndio maana hata kitu akisema shout kwa nani ukasema mbona kama wataja sehemu fulani, lakini right now show inasikika mitaa yote.
Mtawala na mkubali mtawala na mkubali kutawaliwa sawa na kukataa kutawaliwa na mimi sijakuelewa wewe.
Anataka ukataa kutawaliwa mzee. Hapa ni utawalani.
Utawala ni mkubwa.
Utawala mkubwa.
Yeah man.
Aina noma, anaomba ngoma da Poison inaitwa Miss Njombe. Itakuwa imetisha kinoma noma by Skizo kutoka pale Ramadhani.
Ataiperform kesho live pale.
Umempanga mwamba nini ya request ngoma bwana nani?
Da Poison.
Yuko hapa?
Mimi hata simjui mwamba wewe.
Eh?
Hamna.
Au wewe unatokea kitaa gani?
Zunguni hapo Nyamwezini.
Huyu tu anatokea wapi?
Yeah.
So
Au yuko real ana request ngoma Miss Njombe.
ana request kwa sababu mimi mwenyewe
Unajua
DJ Tason yuko hapo, DJ nani?
ala DJ Process.
Process.
Yeah.
Process.
Nitafanya.
Utafanya?
Jambo tabia zake ni nyingi. Inawezekana ni Felista pia kaanza naye.
Umesikia brother? Umesikia bro?
Yeah.
Habari za kupangana kwamba ni request ngoma ni uzushi na ni upumbavu muda mwingine. Kwa sababu kumpanga mtu sio kukua. Ni mtu aombe ngoma.
Mpaka nimetaka kumeza Adobe. Hebu relax kwanza, relax.
Hebu tulia kwanza.
Ndio unaona?
Nyamwezi umezidi hivi yani.
Ah, baba.
Nini? Yaani wako wanaotaka kuja wengi, lakini lazima niangalie ukija utafanya nini cha tofauti ambacho kipo saizi.
Baba. Utafanya nini?
Yeah, siwezi kukucompare wala nini, lakini mwanangu endelea kupambana.
Umeelewa?
Kupambana ni kitu cha muhimu kwa sababu haya mawazo ambayo
Mimi nitapambana, sitokata tamaa, na ndio maana albamu yangu inasemaje? EP yangu usikate tamaa, na ndio maana mimi sitokata
Usikate tamaa. Anataka sahau yani mambo ni mengi.
anasahau
tamaa.
Ili kesho aweze kuwapa hata wale washikaji ambao wanahitaji tiketi. Kwenye hilo unasemaje?
Tiketi tunazo na tumethubutu, tunaweza, tuna uhakika na tunachokifanya.
Yeah.
Na upande wa misosi hamna tatizo. Kama unataka kunywa the way wewe unavyoweza kunywa unavyotaka, kula unavyotaka. Unajua utawalani tunakula tunachokitaka, sio tunachokipata.
Mnachokitaka.
Tunachokitaka. Kwa hiyo pale pana kila chakula na pana vinywaji. Kwa hiyo tukiwa kama watawala
Yeah.
tunapofanya jambo letu linakuwa sio dogo, tunafanya jambo kubwa na tuna uhakika kwamba tunachokifanya watu wanaelewa tunafanya nini.
Miela una tabia nyingi sana, umenikimbia pale.
Kwani kwenu umegombea udiwani?
Miela amenikimbia kwenye swali langu. Miela umejua amenikimbia kwenye swali langu Miela.
Hebu tulia basi. Umegombea udiwani Mahela?
Sifikirii hata ubalozi kupata kwa sababu
Ah, basi sawa.
Yeah.
Utakuta umegombea udiwani hapana.
Yeah.
Sifikiri na nini.
Umeona?
Ya, ulikuwa unafanya game by the way. Kwa upande wako game linaendaje?
ndio nakoenda linaenda kuzuri. Kwa hiyo mimi nikiwa kama legendary na ninafanya, nilifanya, nafanya na nitaendelea kufanya kwa sababu mziki ni maisha.
Uko sawa hapa nikitaka unipe ladha?
Nipo.
Fresh yani. Zima beat bana Gito Box kwanza tuone tusikie. Unasemaje?
Nipe, unataka ladha gani? Kuimba, kuchana, maana nipo fresh.
We nipe ladha.
Kokote kule ambako sisi Wanyamwezi tabia zetu tunaweza tukakaa nazo. Hebu tuishi napo.
Yeah. Maisha magumu dele ya nikabili, stress kibao, swazi zimeshamili, afya inabuma, matibabu pei sina, watoto wamenuna, siku ya pili ujisuna, wife na lalama, of course mimbi na mchanganya, kidume na koma, skati tamaa na haso na struggle, dele nisife kwa njaa, japo nipate chochote mkono ende kinywani. It's to mahela to convince masela, tujitume kwenye kazi ili tupate hela yo.
Yo, yo man, on your
Ama nini?
Ama nini?
radio. So,
Ama
Mimi sielewi.
yeah, hujaelewa?
haujaelewa?
Ah, yeah.
Ngoja.
Yo man, on your radio.
Mimi nafanya muziki.
Wowote.
Yaani ukiwa kama msanii unaweza kufanya chochote kwa wakati wowote.
Yani ana switch.
Ataka uimbe wewe. Mimi hapo sijakula kwenye kurap wewe lazima uwe na swaga bro.
Yani Kinyamwezi wewe.
Kwenye kuimba. Haya imba nisikie.
Baby, mi mwenzako siwezi, nitakuwa chizi na maumivu ya mapenzi. Nipe kidogo mie, moyo usuzike, uning'ang'anie hata kwa sekunde. Aga mapenzi chumbani wawili, o mama, ntaumia, ntapata kaomu Kigoma, o mama, kahoma kahoma kaho.
Mi ela.
Everybody say kahoma kahoma kahoma.
Kahoma, kahoma.
Ama muziki mwanzo
No.
Kwani umekaa kwenye game miaka mingapi wewe?
we mimi na miaka mingi ndugu yangu.
Miaka gani?
Tangu wewe unasoma.
Miaka, yaani una miaka 20 kwenye hii game ya Bongo Flava kweli?
Mimi kiukweli 2010, 2010 ndo nimeanza ngoma yangu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Kichaka cha Siri.
2010 umeanza kuimba. Ilienda.
Ilienda sana.
Wanakuelewa.
Yani kuna watu wananielewa. Yani ya Mahela hii sio jina langu. Una maana hapa ndani hata ukiuliza jina langu hakuna anayenijua, na hata huko kitaa hakuna anayenijua. Ila Mahela ni jina la kazi. Mimi
Muziki ni kazi. Umesikia hiyo? You know me? Kwa sababu ni kazi.
Kwa hiyo unapiga mashow kama yote yani oya oya.
wewe mwenyewe ni shahidi.
Najua nakumbuka.
Kuna wakati tuliwahi kutana, wakati yeye unajua kule nani ukatuambia bwana, ukatuambia hakuna kinachoendelea, njoo tupige story tu. Umesahau.
Huyu ndo Miela. Bwana, kitu ambacho kimetendeka kwenye playlist.
Nimekumbuka mbali sana. Hivi ndio ulikuwa na Mahela Kaisari miaka ile?
Sana. Yeah, nilikuwa na mahela wewe.
Aya, hustling. Unajua mimi nikikumbuka hiyo story, washikaji walikuwa wameitwa kwenye show, alafu promoter alikuwa amesepa.
Yeah. Yeah.
Hajaandaa show wala nini. Ila washikaji wameenda kwenye show wamejikoka kinoma.
Tena.
Hiyo show yenyewe inasemaje? Yaani
So unaona? Unajua katika maisha bwana kuna aso nyingi.
Blaza, blaza, blaza. Ah, sasa
Aso nyingi sana Miela.
Jamaa wakaenda polisi na nini bwana, promoter mwenyewe hayupo, hapatikani kwenye simu.
kwani hao polisi wanasemaje?
Polisi wenyewe sijui walisemaje. Maana najua
Ni noma hiyo, yani hiyo.
Bwana, maisha yana safari ndefu ndugu yangu.
Yeah.
noma, umenikumbusha mbali sana. So Mahela, wasiwasi wangu ni kwamba unaweza kuswitch game linavyotaka sasa, yani kwamba tukafanya kama hivi watoto wanavyofanya na wakatuelewa, kwa sababu tayari una miaka 10 kwenye game na uko Njombe
Miaka 11.
Yeah.
miaka 11, kwamba tunaweza tukaswitch tukafanya na watu wakatuelewa.
Yeah.
Tuna ngoma gani ambayo tunakuja nayo? Okay.
Tunakuja nayo. Kwa
Kuna ngoma inaitwa Kahoma na Umaskini.
ya hata hapo kwenye kompyuta yako
Okay. Itakuwepo. Eti Gito,
kila kitu.
Oh.
Mahela vipi?
Shwari.
Kwamba fresh yani.
Tuko naye.
Tutaishi naye hapa.
Tucheki hapo, yeah.
Yeah.
Lazima tufanye.
Basi fresh. Si wengine tunajua bado tuna kamba miguuni, sio usiwaze wala nini.
Ni kweli, ni kweli.
Usije ukaona kama dani aje ni vipi nini bro anabana.
Kwa sababu kama ni cover ambayo ngoma zinakuja nimeshaziposti kila sehemu, yani ziko tayari, ziko mtaani.
Mimi track list tayari.
Ukipita kwenye ukurasa wangu wa Facebook, Instagram, YouTube, Twitter utaona kabisa nimeshaposti kwamba nyimbo ziko ngapi, nimemshirikisha nani na hivi na hivi.
Yeah.
Lengo kufanya hivyo ili wajue kwamba watu kweli naenda kwenye game, kwa sababu kuna watu wengine wameshanyanyua simu kumpigia 20%.
Yeah.
Kwa hiyo umeimba na Kaisari nini nini?
Yeah.
Oya mdogo wangu nimeimba naye hivi na hivi,
Oh yeah.
Yeah.
umeelewa? Kwa hiyo
Hawakuamini wa Tanzania ama ni vipi?
Wewe usiniambie kwamba kuna watu wamempigia hoja.
Yaani kwamba hawakuamini.
wamempigia brother, wamempigia.
Kwamba nani
Wamempigia ni kwamba ile nilipotoka kwenye kipindi tu 20 kanipigia simu.
Yeah.
Okay.
Kanipigia simu 20% akasema kwamba dogo ngoma nimeshaachia, mbona umeachia bila kuniambia? Na nikamwambia si nilikwambia ulisema, kwa sababu yeye nilimwambia kwamba ngoma mimi nitaachia Jumapili.
Yeah.
Oh.
Kwamba kesho nafanya uzinduzi, Jumapili ndio inaingia wapi?
Mtaani.
Mtandaoni. Ndio nilimuomba naye aisupport.
Yes.
Sasa mbona umeiachia leo mwanangu? Nikamwambia hamna, nilikuwa redioni na nilikuwa nataka niwaonyeshe tu watu kwamba ni kitu gani kimefanyika.
Uko poa?
Yeah, nipo good sana.
Kibena wanasemaje?
Ah, basi fresh mimi nazilia.
Kibena kule wako kina Sanga, kina nani kule? Kina Sanga, kina Mtega.
Wakina Mbena halisi.
Bena Alice. Wewe vipi? Kina nani wale Gadau sijui au Gadau babu yako?
Ah, mna bro.
Hamna.
Yeah.
Mwanzo golo ipo kuleti. Wewe usiwaze. Mr.
Au sio?
Cleo wewe.
Yes.
Niambie Cleo. Fresh.
Asa fresh bro, fresh.
Kama inakuja hivi Mr. Cleo vipi vibe ama nini ama ni crazy tu?
Ah, mna crazy tu mwanangu, mimi niko poa sana zee.
Wanao wa Kibena wanakusikiza mdau hapa.
Yes.
Na wametuma shout nyingi sana, umeona?
Yes.
Kitu kizuri sana. Kitu gani unawapatiga wana wa Kibena pale mwanangu?
Ah, kiufupi ni mziki mzuri tu. Ya, kwa sababu ukimzungumzia Cleo kama Cleo ni mziki mzuri. So yani kwa vitu ambavyo nawapatia mimi wanangu ni mziki mzuri tu.
Ngoma kali.
Muziki mzuri.
Yeah.
Una ngoma ngapi kwani?
Zipo 4 5 hivi.
4 5.
Yes.
Umeanza lini game?
2016 17 hivi.
Bado tupo mzee wangu.
Yes.
Njombe wanatuelewa kina Cleo, sio?
Yeah bro.
Ah.
Jina kubwa, brand kubwa hii, inasimama yenyewe, yaani inaenda yenyewe.
Yeah, tunasogea tunasogea.
Mbona mimi sijakusikia mwanangu?
Ah, wewe tu.
Sema labda
Nishakuwa ni mimi sasa.
tutakamatana bro, tutakamatana.
Ah, hujanishobokea itakuwa.
Yeah.
Hamna, tutakamatana bro.
Hivi kwamba lazima tushobokeane ili twende mjini.
Hujaniletea shobo. Sasa wewe kama hujanishobokea. Yaani kama wewe unijui anakujua nani?
Ani ndio, hebu tushobokeane.
Unajua hiyo nani? Kama wewe unijui.
Kwani kukujua hiyo inasemaje?
Hamna bro.
Kama wewe unijui anakujua. Yaani tumalize washikaji zangu.
Yeah.
Cleo.
Yes bro.
Jokes tu hizo au vipi eh?
Yeah man.
Yeah, ni kweli, ni kweli bro.
Nakuelewa, nakujua vizuri. Najua moto wako. Hizo ni jokes tu fresh.
Yeah, bless.
Kwa hiyo kesho tutaumiza pale kwa Kaisari kwenye ile stage ya Mtawala, sio?
Bless. Yeah, muhimu. Ndio bro.
Nakubali.
Yeah.
Yeah.
Unatoka na wana Kibena kule wa kutosha.
Fresh kwa sababu yani tumejipanga kumsupport mwanetu Kaisari. Kwa easy yani fresh mambo yanaenda bro.
Au vipi?
Yeah.
Yeah.
Mimi nakubali. Mimi sinaga neno yani.
Yeah, nakubali mwanangu.
Unaonekana brother fulani mmetulia. Wewe ni teacher nini?
Mna mimi sio teacher mzee.
Mbona mstaarabu sana?
Wewe Mnyamwezi.
Hapo leo ni crazy eh?
Yaani unajua Wanyamwezi?
Hapana, yani ustaarabu mimi ndo yani tuseme ndo mbinu yangu ustaarabu.
Yaani tabia yako.
Ah.
Yeah.
Kwa sababu una tabia nyingi sana. Ile tabia moja ambayo unayo ni ustaarabu tu. Maisha mengine yaendelee, si ndio hivyo? Una heshima pia.
Yeah, ndo hivyo bro.
Yeah, lakini kitu kizuri ambacho napenda ukiwa kwa stage unaheshimu sana mashabiki wako.
Yeah, ndo hivyo.
Ushamuonaga kwenye stage mara kibao?
Mimi ni Mnyamwezi bro. Tuishi hapo.
Haina noma. Tumalize washikaji zangu eh. Tunakushukuru sana wewe ambao umetaja. Tayari ugeni wako umesha confirm kwamba uko ready kwa ajili ya show.
Ready kwa ajili ya kesho. Sasa tufanye tu kitu kimoja ambacho nataka nikuambia. Cha kwanza ni nachowaomba kesho wasikose kuja Milimani.
Yeah.
Hicho ndio cha kwanza.
Ah, hatuwezi kukosa.
Alafu
Kwa niaba ya mafans.
cha pili naomba tuende kufuatia muziki wa Kaisari.
Yeah.
Au vipi?
Sio? Tufuatie muziki wa Kaisari.
Ipi inaitwaje ile?
Usikate tamaa bwana. Hapo nataka turudi kule kule. Chawa tulia. Wewe umeshaaga wewe.
No.
Umeshaaga bwana. Nyanyua mic.
Naendelea pale kuendelea.
Okay.
Haya sawa.
Mimi nachosema kwanza ni washukuru Uplands FM kwa sababu mimi ni mtoto wenu ambao mmenilea, mmenikuza toka nikiwa naanza game.
Oh yeah.
Tumetembea sehemu zote, Umoja Kwanza nini ndio nimeanza kuonekana Kaisari mpaka saizi hapa. Naomba muendelee kunisupport, msikate tamaa kama album nani EP yangu inavyosema usikate tamaa. Basi na nyinyi msikate tamaa kunisupport Uplands FM, nawakubali sana, nawapenda. Asante kwa kunisupport, Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Mmenitoa mbali na mnawatoa wasanii wengi. Muendelee kufanya hivyo. Watu wanaona mnachokifanya kwa wasanii wa Njombe. Wanaona sana.
Nyongise baba.
Yeah.
Nyongise. Wabena wanasema nyongise ila Wakinga wanasema mwale
Nashukuru sana.
Kwani hao wasanii wenyewe wana usemi wote?
nyi.
Hao wasanii kwani wanasemaje?
Waje waone pale show za kibabe, wajue waangalie vile tunavyofanyaga yani.
Vile venye mnafanya.
Yeah, vile vile tunafanyaga yani.
Venye mnafanya.
Naua. Unaelewa? Waje waangalie pale. Najua hawajawahi kuona show yangu Da Poison kama Da Poison.
Kilili. Mimi najua.
Wanasikiaga ngoma tu, lakini show wanavyoua wanajua.
Ah, naelewa.
Unyamwezi. Unyamwezi.
Unaelewa?
Mahela unasemaje sasa kwamba kesho kwanza achana tu na show, tuna hela, tumejaa hela.
Kiukweli kiachana na show kuna kula, kuna kunywa.
Ndio walichokizingatia maisha.
Hapo nimependa. Achana tu na
Kwa hiyo
Kula kunywa.
show, kuna kula na kunywa.
kwa hiyo mashabiki tuje tuizindue EP kwa pamoja, basi tusherekee kwa pamoja, mahela kama mahela, tusichokane.